Maskini ya Mungu, Kevi anakwenda kuipoteza kampuni. Bwana mpenzi mtazamaji, kabla tujaipoteza kampuni ni kusi acha komenti yako. Unamshauri nini Kevi? Afanye nini mpenzi mtazamaji? Lakini wakati unamshauri Kevi ni kusi mpenzi mtazamaji, songa na hii video mpaka mwisho, maana mwishoni ndio nimekuwekea ukweli wote kuhusiana na kinachokwenda kujitokeza katika episode ijayo. Lakini mpenzi mtazamaji, wakati unazidi kusonga na hii video, nikusii kama kweli unaikubali movie yetu ya Mtoto wa Bosi, basi onyesha upendo wako kwa kugusa alama neno subscribe, na baada ya kubonyeza alama neno subscribe, maneno ya meusi, usisahau kuacha komenti yako na tutizame ukiwa pande zipi. Okay, baada ya kuacha komenti yako kuhusiana na ushauri wako kwa Kevi, by the way kubonyeza alama neno subscribe, by the way kuacha komenti yako kuhusiana na kwamba unatutizama ukiwa pande zipi, basi tuende mbele tukayajue mengi ambayo yanakwenda kujitokeza katika episode ijayo ya Mtoto wa Bosi. Bana, tunaanzia katika saiti moja kutizama mvutano. Yes, mvutano kati ya Dennis na Kevi. Kumbuka kwamba Kevi yupo kwenye harakati kuhakikisha anamtafuta mnunua hisa. Kwa sababu kampuni imefilisiwa. Kwa hiyo Kevi anachokitafuta, alikuwa na discuss na Boniface. Mwanzoni kuambia kwamba Boniface ni kijana ambaye kwanza hajasoma, yani hajaelimika. Kwa hiyo Boniface anachokizungumza maana yake Kevi anakuwa wa kwanza kukisapoti, pasipo kujua kwamba yule Boni ana mawazo. Sasa leo ni kwamba Boni anamshauri Kevi kwamba cha kufanya hapa, tusiogope bana, twende popote hivyo hivyo, tuhakikishe tunampata atakayeweza kununua hisa, atakayeweza kuwekeza katika hisa katika hiyo kampuni. Kumbe sasa unadhani ni nani anakwenda kununua hizo hisa? Ni Dennis, kwa sababu tayari Dennis kashapewa mchongo na Hoti. Unanielewa? Hoti alikuwa rafiki yake na Ratina, sio? Inaeleweka mpenzi mtazamaji? Yaani hapa najaribu kukusanua ili tuweze kwenda sambamba, maana leo sikuachi. Leo nimekuandalia full prediction ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho kinakwenda kujitokeza katika Mtoto wa Bosi. Sasa ni kwamba iko hivi, picha inaanzia hivi. Kevi anakutana na Hoti katika location fulani. Unaona? Kevi anamuuliza Hoti kwamba wewe ina maana ulishirikiana na Latina kunisaliti. By the way, Hoti anamjibu Kevi. No. Hoti anamjibu Dennis kwamba mimi sikuwahi kumsaliti, sikuwahi kukusaliti au sikuwahi kushirikiana na mpenzi wako. Sema mpenzi wako yeye alitumia njia zake kukusaliti. Unaona? Kwa hiyo kifupi ni kwamba ni maongezi ambayo mwanzoni yalikuwa yanaonyesha vile ujasiri kwa Oti, lakini mwishoni Oti akawa anaonyesha hisia fulani ile ya kumkubalia Dennis, kwa sababu Dennis alimwambia kwamba usiponikubalia na kwenda kushtaki kwa mpenzi wako. Sasa mpenzi mtazamaji, wewe unadhani kitu ambacho kinakujitokeza ni kusi mpenzi mtazamaji, usahau kubonyeza alama neno subscribe chini ya hii video kuonyesha kwamba unaikubali Mtoto wa Bosi.